Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, tuko mtaani ambako anaishi Meja Kunta na hiyo hapo ambayo unaiona mbele yangu ni nyumba ambayo anakaa Meja Kunta. Jana kulitokea tukio la fumanizi majira fulani hivi ya saa 11. Kuna video moja ambayo iliweza kusambaa kupitia sehemu tofauti tofauti ikimuonesha Meja Kunta anapelekwa katika kituo cha polisi kwa kesi ya fumanizi. So tumekuja mtaani hapa kupiga story na watu tofauti tofauti, mashuhuda ambao walikuwepo eneo la tukio, watuelezee ni kitu gani ambacho kilitokea kiundani zaidi. Mimi naitwa Kendi Kalista, that's my name. Mama, habari?
Safi.
Shwari.
Shwari.
Kinyonge mbona?
Hamna, sio kinyonge, kawaida.
Bana, nasikia jana hapa mtaani mambo yalikuwa moto.
Ah, kawaida tu kwa kweli. Tushazoea.
Mambo imekuwa mara nyingi yanatokea katika mtaa huu.
Ah, si mara nyingi sana.
Jana wakati Meja Kunta anakuja kuchukuliwa na polisi, lakini pia inasemekana mume wa yule dada. Wewe ulikuwa katika mazingira haya?
Yes, nilikuwa katika mazingira haya.
Ulikuwa kama sanga.
Ni jirani na ofisi yangu.
Ofisi yako iko wapi?
Saloni hapo ya kike.
Ah, hiyo saloni ya kike. Of course basi taita wake zetu na nini wasuke hapa na nini. Ilikuwaje?
Ah, mi kwa kweli cha kwanza nilichokiona, niliona kwanza nilivyokuwa ndani saluni nilisikia kelele za geti. Ku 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 ku, geti linasukumwa. Baadaye nikatoka. Kutoka hivi nikaona kuna mbaba mmoja mtu mzima kidogo na mwingine, wako wawili, wakawa wanalisukuma lile geti. Pia nikamwona na mwenyekiti wa serikali ya mitaa yuko hapo hapo na yeye pia pamoja nao watu. Basi nikabaki tu kuangalia nini ambacho kilichopo pale, nini ambacho kitatokea. Basi kabidi tuendelee kuangalia. Basi mara ghafla nikaona defender la polisi. Defender la polisi likaja likiwa na mapolisi. Ghafla nikaona anatoka mdada amevaa hijabu.
Watu wengine wanasema mama. Ulivyomuona umemwona kama mdada kama mama?
Mimi nilimuona kama mdada. Lakini yuko katikati kwenye mama au mdada hivi. Kwa sababu alikuwa amevaa hijabu hadi usoni huko, alikuwa amejifunikiza. Hivyo baadaye ndio nikamwona na huyo Meja Kunta. Wote wakawa wamepakizwa katika hilo defender. Basi wakachukua na polisi wakaondoka.
Wakati yule mdada anaingia kwa Meja, ulifanikiwa kumuona?
Hapana. Sikufanikiwa.
Ile sura ni mara ngapi unaiona?
Ya huyo mdada? Mdada sikufanikiwa kuona sura zaidi ya macho.
Mashuhuda mara kwanza wanasema yule dada alikuja asubuhi. Alikuja asubuhi akaingia na jioni ikawa imetokea vile. Wewe ulikuwa wapi ba?
Asubuhi sikumuona. Niliona tu hivyo nilivyoelezea basi.
Meja mnaishi naye vipi?
Meja kwa kweli, kwanza namshukuru Mungu. Meja nilikuwa simfahamu Kabisa.
kabisa.
Ila tu nina muda mrefu nilikuwa nikisikia kwamba ili gorofa anaishi Meja Kunta. Ehe, anaishi Meja Kunta. Lakini mwenyewe nilikuwa sijai kumuona, lakini kupitia hili tukio nikapata kumuona.
Lakini kwenye TV ulikuwa ushawahi kumwangalia na nyimbo zake pia ulikuwa ushawahi kuziona?
Yes, kwenye TV nyimbo zake nasikia namuona, lakini live ndio ilikuwa jana.
Sasa niishi hapo mamangu kila siku anatoka, anaenda, anarudi, hujai kumuona?
Kwa kweli sikufanikiwa kumuona, ila kupitia jana nikapata kumuona Meja Kunta.
Bana, jana kuna moja kati ya video ambayo ilikuwa ina trend sana ikimuonesha moja kati ya msanii wa Singeli Meja Kunta, Meja Wizo bwana, akiwa amekamatwa na polisi na alikuwa anatokea kabisa kwenye geti la nyumbani kwake, yani sehemu ambapo anaishi. So Mbengo TV tumefunga safari mguu mosi mguu pili mpaka maeneo haya, sehemu ambayo anaishi, na nyumba iko karibu ya hapa ambapo nipo. Baadaye utaiona nyumba yenyewe ambayo Meja Kunta Alitokea jana, na kama umeangalia ile video vizuri, ile ndio gate ambalo jamaa alitokea. Niko na baadhi ya watu wa mtaa huu, najaribu kupiga nao story watueleze jana ilikuwaje, kitu gani ambacho kilitokea. Brother, vipi?
Poa vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Bana, mimi naitwa Kendrick, sijui unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Bilal Ramazani au mjumbe msaidizi, kwa jina lingine inafahamika kwa jina la Mtemi wa Jela.
Mtemi?
Mtemi wa Jela Kabaselo, sauti ya utawala.
Bana, hatari. Hii ndio sehemu yako ya kazi?
Hii ndio eneo letu la ajira na ndio tunaishi kwa kutegemea mazingira kama unavyoyaona.
Bana, jana ulikuwepo?
Nashukuru Mungu, tukio pindi nakaribia kutokea nilikuwa katika eneo hili. Yeah.
Ilikuwaje sasa?
Kulikuwa tunapata shika. Kwanza ilikuja gari moja la kifahari, inaonekana ule jamani bosi mkubwa katika kiuchumi. Amekuja aligonga pale geti kwa hasira, lakini ilishindwa kufunguliwa. Baada hapo watu wazima kwa kuwa tulikuwepo tukamshauri kama kuna lolote basi akamwone mwenyekiti, na kweli akafika kwenye uongozi wa mwenyekiti akaja naye. Muda si mrefu lilikuja defender kutoka Tabata shule pia akagonga. Basi tukio ambalo tulikuwa tunalihisi ni kwamba kama la fumanizi, na kweli baadaye wakaingia ndani hapo, wakatoka bwana nani ule msanii Meja Kunta akatoka na msichana mmoja alikuwa amevaa kihijabu amazing.
Meja Kunta.
Na hali ya jana jinsi ilivyokuwa ile, hata mimi nisingeweza kustahimili. Hali ilikuwa nzuri ile ya kukaa na mtu yoyote kupumzike naye.
Bana Meja hapa amehamia lini au back in the days yuko hapa anaishi?
Takriban kama mwaka hivi naweza kusema, na miezi kama 9 8 hivi almost, kitu kama hicho.
Mnaishije naye mtaani sasa?
Tunaishi naye vizuri kwa sababu vijana wenzake anaenda nao sawa na jamii majirani, kwa kweli anaishi vizuri na watu, na binafsi tumempenda, tumempokea vizuri na tunashirikiana kwa mambo mengi, ila kwa la jana pia hatuna uhakika sana kwa sababu alikuwa ndani anaendelea, hatuna uhakika ni kweli au mtu tu kahisi vibaya ama vinginevyo, ila yeye kiubinadamu tunaishi naye vizuri vizuri tena vizuri kupitiliza.
Sawa, ile situation ilitokea majira ya saa ngapi?
Majira bai saa 11 kuelekea kama 12 jioni, majira ya jioni.
Wakati yule mwanamke anaingia, mlifanikiwa, kuna mtu yote alifanikiwa kumuona hapa?
Yule mwanamke aliingia mapema, alikuja na pikipiki, lakini tulijua tu labda mgeni wa kawaida, ni muda mrefu kidogo ukiachana na mida saa 11. Ila mazingira yale kama ya watu ku blame vile kulaumu kama mshikaji alivyokuja, ilikuwa mida kama saa 11 kitu kama hicho. Ila mwanamke alitangulia muda mrefu kidogo, bai kama saa 6 hivi au saa 5.
Umo Meja anaishi peke yake? Nyumba nzima?
Tunaona vijana wengi, lakini tunayemfahamu sana ni yeye, ila vijana wako wengi sana. Yeah.
Vijana tofauti tofauti, wanamuziki au watu wa kawaida pia.
Wengine kama wanamuziki wanakujaga hapo akina Ajibu wengineo, lakini wengine tunawafahamu kama kwa jina la Chawa. Wengi wanakuja sasa, unajua na wengine wanataka kutoka labda kimziki, wanakujaga labda kama kuimba. Ni jamii nyingi, wengine watu wa mitaani hapo, wengine from nowhere hatuwafahamu, lakini nahisi ni watu salama.
Bana, hapa Meja alishawahi kuja kunyoa.
Mara nyingi huwaga anafika hapa na shevo anaweka sawa, ndio vile tunavyosema jinsi anavyoishi na watu. Si labda huenda sio type yake, lakini anakuja kuimarisha udugu na ujamaa pia.
Bwana, wewe kama rafiki yake wa karibu. Brother, wewe ni mmoja kati ya shuhuda ambao ulikuwepo hapo time hiyo hadi muda unakumbuka kabisa, ilikuwa saa 11 au saa 12 kwa maelezo yako ya mwanzoni kabisa.
Ndio.
Wakati yule mwanamke anatoka, wewe ulivyomwangalia, alikuwa ni mdada au alikuwa ni mama? Kwa sababu ile video imezua kama sintofahamu kulingana na shepu yake na nini na the way jinsi alivyokuwa.
Okay, yule mama sio mama, ni mdada, lakini ukiangalia labda mwili ama age kidogo kama amemzidi bwana mdogo, yani kiwei, lakini hayuko katika lika kubwa, ni sister tu wa makamo, ni dada kwenye miaka 27, 26, yani mnamo miaka hiyo hapo, yani hata 30 sidhani kama amefika. So mama ni sister tu.
Hili ni tukio la kwanza la Meja Kunta kufumaniwa akiwa nyumbani kwake au ni mara kadhaa haya mambo yashawahi kutokea?
Kwa kweli kwa mtaa huu, kwa hili kwa Meja naweza kusema ni limekuwa la kwanza. Ama ndio jana tumeshangaa kwa sababu hata mtaani kwetu mambo kama hayo huwaga hayapo, ila jana imetokea tu kama dharura na sijajua mengine kuzungumzia kama kufumanizi moja kwa moja, pia siweki 100% kutokana ya ndani hatujayaona, na pia ndani kulikuwepo na watu wengi. Sasa sijajua, ila misemo, minong'ono na jana mchizi alivyokuwa mwenye mali alivyokuwa analalamika, tunaashumu hivyo. Lakini sasa na hata yeye tuwezi kumpa ushahidi wa moja kwa moja kwa sababu naye hakuingia deep ndani.
Mara nyingi alikuwa anakuja mara kwa mara hapa.
Mwanamke yule kwa mimi binafsi nimeona ni sura ile ni mara ya kwanza, sijawahi kuiona zaidi ya jana ambapo nimeiona.
Sawa, kuna za ndani kidogo ambazo tumezipata. Nasikia yule jamaa ambaye alikuwa anadai yule mwanamke aliotoka ndani kwa Meja Kunta. Na nasikia yule jamaa alikuwa na kama bastora hivi. Watu walimzuia kumshoot Meja na nini. Hiyo issue ni kweli?
Kwa mazingira ya mimi hilo sijaliona, ila kwa mazingira yule mtu hilo swala sio la ajabu, maana ni mtu kidogo yuko expensive, mazingira yake sio ya uswahilini, yuko vizuri kwa sababu hata gari aliyokuja nalo mtaani hapa unaweza ukauza hata nyumba 8 9 kupata lile gari. Kwa hiyo kitu kama hicho sishangai.
Kweli.
Anaweza akawa anachuma.
Lakini wewe hukuona mazingira mtu kutaka kupigana bastora na nini?
Bastola labda kwa swala alivyokuwa ndani ya geti, lakini hapa kwa nje pindi tupo na mwenyekiti haikuwa hivyo, kwa sababu ila alikuwa ni mtu ambaye mwenye pressure, mwenye ghadhabu, mwenye hasira. Kwa hiyo maamuzi yote angeweza kuyaamua.
We tangu jana umemwona Meja Kunta amerudi au bado hajarudi?
Tangu jana mpaka sasa hivi sijamuona kama amesharudi ama vipi, ila baada ya kuondoka hatuna ripoti yoyote kama amesharejea tena katika mtaa wetu.
We mtu wake wa karibu, umejaribu kufuatilia hili swala kiundani, yani kiundani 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 kwa watu wake wa karibu?
Kuna dogo alikuwa mara nyingi mdogo wake anakuaga naye mara kwa mara hapo. Lakini siku ya leo pia sikupata bahati, pia nilikuwa na shauku sana tangu jana arudi anielekeze kuna lipi ambalo linaendelea katika masuala ya kumfuatilia ama huko amefikia hatua gani, kama jinsi walivyomchukua tujue mwafaka ukoje. Lakini huenda bado yuko sehemu salama, kwa sababu bado wale watu wa karibu hawajatufuata kuangalia tunafanya alternative gani ya kuweza kujua nini kinaendelea huko.
Ni mdogo wake wa damu
Ni mdogo wake wa damu kabisa, ni mdogo wake, hata ukimuona utajua kabisa baba hajachakachuliwa.
bwana, tunaweza tukapata labda mawasiliano yake na nini, end of interview.
Mawasiliano sidhani kwa madogo yanakuwaga na simu. Yeye akijaga tu
Ni mdogo sana
Yanki tu mwenye bai 16 17 age miaka hiyo. Yeah.
bana. Kipindi ambacho zinatembea story, kipindi kile kabisa Meja Kunta kwamba amefariki, Meja alikuwa bado anaishi hapa.
Ilikuwa bado hajafika hapa.
Hapa alikuwa bado hajafika.
Bado hajahamia. Kwa hili hapa baada ya kuhamia hapa ndo limezuka hili, lakini hilo la kufa kwa mara ya kwanza ilikuwa bado hajaingia katika mitaa hii. Yeah.
Nimesikia mwenyekiti naye ni mmoja kati ya watu ambao walipelekwa polisi. Mwenyekiti alipelekwa kwa sababu zipi?
Mwenyekiti walimfuata kama kusimamia ulinzi kwa hali jinsi ilivyokuwepo, na wengi walikuwa wamemshauri yule muasilika ama muhanga wa yule mwanamke kwamba bwana, hebu usifanye chochote kwa sababu huu ni mji wa watu, ungefuata taratibu, na endapo utafuata taratibu kama umemkosa mjumbe basi mfuate mwenyekiti. Na kweli yeye aliwasikiliza na akamfuata mwenyekiti. Baada ya kufuata mwenyekiti ndio akaja naye. Kwa hiyo mwenyekiti ameondoka hapa kama kuimarisha ulinzi pia wa Meja pia na yule mwanamke.
Sawa, kuna mitazamo mingi tofauti. Kila mtu anatazamia hili jambo kwa namna yeye ambavyo ameliona na kwa namna ambavyo anamuelewa Meja Kunta. Kuna baadhi ya watu wanajaribu kusema kwamba ni kiki na nini, maybe anaandaa mipango yake ya nyimbo mpya. Wewe ni mmoja kati ya shuhuda ambao ulikuwepo. Kwa mazingira ambavyo uliyaona, kuna namna yoyote ya kiki kweli hapa?
Kwa haraka haraka jinsi hata jamaa alivyotoka sidhani, maana muonekano ule ulikuwa umeonekana kwamba sio maandalizi, labda ameandaliwa ama vipi. Ni jambo tulifiche kidogo. Kama kuna ulakini ndani yake, kwa sababu pia yule kijana na damu inachemka, na kama nilivyokuambia hali ya hewa ya jana, sidhani kama ni binadamu aliyokamilika na kweli yuko mawindoni na swala akajikatiza, basi ilikuwa haki yake, lakini za mwezi 40 inawezekana basi kwa sio bahati yake kumaliza salama.
Sawa, overview, wewe kama kijana lakini kama mpambanaji pia mtafutaji, una familia kwanza?
Ya na familia na watoto watatu.
Una watoto? Kila mtoto na mama yake na.
Wawili mama mmoja, mmoja mchepuko, alafu ndo nampenda.
Sawa, overview yako wewe kama kijana pia ambaye lakini pia una familia. Tunawashauri vipi vijana ambao wanatoka na wake za watu, wanatembea labda na wanawake za watu wengine ambao labda pengine washawahi kufunga nao ndoa kwa namna moja au nyingine?
Kwa kweli jambo hilo sio zuri, unajua kutokana na mazingira, mke wa mtu sumu.
Mke wa mtu sumu, alafu pia vile vile unapolifuatilia in deep swala la mke wa mtu, hata kimaandiko, kimafundisho sio zuri. Ila sasa pia na wanawake wenyewe sasa hivi wanatushinda imani. Wanatushinda imani. Kwa hiyo sio zuri, lakini sasa inategemea na wewe ambao unashindwa imani, unaisimamiaje imani yako. Kama utashindwa ndio inakukuta kama Meja Kunta yale. Nafikiri ye mwenyewe hakuoa, angekuwa ameoa pia lingeza lingemuepuka.
Kuona unashauri vijana wajikite zaidi kwenye kutafuta watu ambao wa kuishi nao, yani ndoa, na sio kuhangaika huku na kule.
Yeah, kwa kweli nilikufanya hivyo, kutafuta wanawake ambao wako single, wanawake ambao bado hawajapata stara ya kustiliwa na watu kama vile kwenye ndoa. Na kama utamfuata mke wa mtu, kiukweli hata mwenye mume, mwenye mkewe kwa huduma na magharama anazohudumia anaweza akafanya kama yale ambayo itakiwa ifanyike jana. Yeah.
Sawa, hii swala la kizushi kidogo. Ingekuwa kama ni wewe unaona mke wako anatoka kwenye nyumba ya mtu fulani, kabisa unajua kabisa hapa hakuna usalama. Binafsi ni hatua gani ambayo ungechukua?
Bwana mimi sijajua kwa sababu sijui hiyo siku ningeamkaje, lakini kwa haraka haraka tu tungegawana majengo. Mimi ningeenda tu Segerea, yeye ningepeleka Muhimbili.